Tuwalee mayatima kwa huruma na heshima, tuwalee mayatima kwa huruma na heshima, tuwape zao huduma wapendazo mayatima, tusipende kuwasema madhambi tukayachuma, hawana baba wala mama, tusije kuandama.
Wewe hivi unaosha vyombo unafanyaje eh? Vyombo gani unaosha namna hii? Hebu osha vizuri. Wewe mtoto wewe. Wewe.
Tumuombe ni Mwenyezi awajalie pumzi,
Fahari naye nini? Wewe nini hapo kwenye vyombo unafanya nini?
tumuombe ni Mwenyezi awajalie pumzi, waweze kusimulia ya wafanyao kulia, yatima waangalia, Mungu kawaangalia, madhambi twajipatia, motoni tutaingia.
Hivi vyombo si nimemtuma huyu? Unamtania wewe. Wewe silia hapa silia, twende kule ukafue eh? Unalia nini? Unalia nini? Unakumbuka sasa kwa wakufa? Ah.
Oh, shida na raha, tabu karaha, wao wamepitia, hawakukata tamaa, imani kaja Mola kawasaidia. Kwa nini wote wazazi na wote walezi wao wamejifia, wakawaacha yatima hawana huduma, huku wakilalama. Enzi za uhai wao waliwapenda wanao, walikula vingi vyao, twatoa pongezi kwao, ila leo hawapo nao, Allah ndo kawachukua. Mimi roho yaniuma niwaonapo yatima, mimi roho yaniuma niwaonapo yatima, yatima wanadhahama, waomba chomwa wanyima, yatima ni wanadama na wala sio wanyama, washindwa hata kusema, tuwasaidie jamaa. Oh baba, mama, jamaa, kaka, dada, lau wangelikuwepo, machungu haya matatizo wala yasingelikuwepo. Fikirini jana hata leo hii wanayapata mateso, hali tunajua tukiwastiri tutapata hiyo pepo. Wazazi walo kaburini wasamehe Rahmani, nao wapo hatarini wateseka duniani, sote tuwasaidieni tusijewekwa motoni.
Bora ungemgonga afe tu afuate wazazi wake kaburini huko. Maana mtu anasumbua sumbua mimi nakwambia soda